Hivi unajua kuna mtu alikuwa anaitwa Augenemaganga? Huyu jamaa alikuwa ni mhusika wa njama za kuipindua serikali ya Rais Julius Nyerere. Ilikuwa ni Januari 9 ya mwaka 1982. Kama unapenda historia, kaa hapa, ndipo nyumba ya historia ambapo tunakukumbusha mambo mbalimbali ya kihistoria ambayo inawezekana haukuwahi kusimuliwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Augenemaganga. Huyu katika historia kidogo amesahaulika, lakini leo wacha nikupe historia kuhusu nini ambacho kilitokea siku ambayo walipanga kuipindua serikali ya Rais Julius Nyerere Januari 9 mwaka 1982. Ilisikika sauti ambayo inasema tunajutia tu kushindwa mapinduzi, lakini hatujutii kupanga mapinduzi. Huyu alikuwa ni Captain Augenemaganga. Januari 9 ya mwaka 1982 palitokea jaribio la kuipindua serikali ya Rais Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu huyu baba wa taifa. Jaribio lililoshindwa kufanikiwa kwa kile kinachotajwa kuwa ni uimara wa kitengo cha intelijensia, yani usalama wa taifa, ambao ulikuwa chini ya Rais Nyerere. Kwa ufupi, kabla ya jaribio la kumpindua Rais Nyerere la mwaka 1982, palikwisha kutokea majaribio mengine mawili awali. Jaribio la kwanza lilitokea mnamo mwaka 1964 almaarufu kama maasi ya kijeshi ya mwaka 1964, na jaribio la pili ni jaribio la mapinduzi la mwaka 1970, na yote yalishindwa kumng'oa gwiji huyu wa siasa za ukombozi wa Afrika. Jaribio la mapinduzi la mwaka 1982, hili ni jaribio la mwisho kabisa la mapinduzi katika uongozi wa Rais Julius Nyerere, na jaribio la mwisho kabisa kutokea katika utawala wa marais wa Tanzania. Hakuna mtawala yoyote mwingine aliyefanyiwa jaribio la kupinduliwa tokea hapo. Na jaribio hili linalotajwa kuwa ndio jaribio la mapinduzi ya kukusudia kabisa kuukomesha uongozi wa Julius Nyerere kama rais wa watu wa Tanzania. Ni nani huyu Captain Augenemaganga? Augenemaganga alizaliwa katika kijiji cha Itaga mkoani Tabora mnamo mwaka 1956. Alisoma mkoani Tabora, alisoma na baadaye akajiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mwaka 1976 na kufanikiwa kupanda cheo hadi rank ya captain. Alisoma na baadaye kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania yani JWTZ mwaka 1976 na akafanikiwa kupanda cheo hadi rank ya ukapteni. Kufikia mwaka 1982 akiwa jeshini, Maganga alikuwa askari shupavu sana, mwenye utimamu na utayari kama askari kamili. Pia alipata mafunzo maalum ya kijeshi jijini London, Uingereza. Kapteni Maganga anatajwa kama mmojawapo wa maaskari waliokuwa mstari wa mbele na waliotusaidia sana katika kushinda vita yetu ya fashisti Idi Amini Nduli Dada wa Uganda kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1979. Mei ya mwaka 1980, Augenemaganga alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujifunza uhusiano wa kimataifa na utawala wa umma. Yapo yanayosemwa kwamba Maganga aliamua kusoma kozi hii ili kujiandaa na majukumu ya kiutawala mara baada ya kuja kufanikiwa kwa mpango wake wa kuipindua serikali ya Julius Nyerere, mpango uliokuja kushindwa. Na mpango huu kilichotokea na imani hata wewe kitakusikitisha. Kupindua nchi sio kitu kidogo bro, wala usikae ukawaza, wala usikae huko nyumbani kwenu Simike Mbeya ukawaza, utaishia jela wewe. Wazo la kuipindua serikali ya Nyerere ilikuwaje? Inasemekana wazo la kuipindua serikali ya Nyerere liliishi kichwani kwa Maganga tangu akiwa vitani katika vita ya Uganda ya kumng'oa Idi Amin Nduli Dada, na baada ya kumalizika kwa vita, na wazo lake lilikuwa zaidi kwa kile ambacho yeye alikiita kuyumba kwa Mwalimu Nyerere, na chini chini alimshutumu Mwalimu Nyerere kwa matumizi mabaya ya rasilimali za taifa. Maganga hakukubaliana na sababu za Mwalimu Nyerere kuingiza nchi vitani kupigana na Idi Amin. Wazo la kumpindua Nyerere Halikuwa kichwani kwa Maganga peke yake, bali lilikuwa wazo la askari kadhaa, hususan wale waliopigana vita ya Uganda. Baadhi ya askari walirudi wakiwa na mtizamo tofauti juu ya sababu za kweli za Mwalimu Nyerere kumpiga Idi Amini. Sasa inasemekana wazo la kumpindua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere halikuwa kichwani kwa Maganga peke yake, bali lilikuwa ni wazo la askari kadhaa, hususan wale waliopigana vita vya Uganda. Baadhi ya askari walirudi wakiwa na mtizamo tofauti juu ya sababu za kweli za Mwalimu Nyerere kumpiga Amini. Askari hao walikuwa na mtizamo kwamba Mwalimu hakupigana vita kwa maslahi ya taifa, bali kwa maslahi yake na rafiki yake Milton Obote ili aweze kumrejesha madarakani. Sasa mpango wa mapinduzi ulivyopangwa, ilikuwa hapo awali mpango ulikuwa na watu wasiozidi 10, ambapo ni Mohamed Tamim au Jini Maganga, Suleimani Kamando, Zakaria Hans Poppe, Vitalis Mapunda, Mbogolo, Kajaji Badru, Katibu Gadhi na Christopher Kadego. Lakini baadaye watu wengine waliongezwa katika mpango ili kukidhi haja ya mpango huo wa mapinduzi. Maganga na wenzake walikutana na marehemu Pius Rugangira ambaye alikuwa anafahamika kama Uncle Tom, ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa Tanzania aliyejiimarisha sana kiuchumi nchini Kenya. Baba yake na huyu Rugangira hakuwa na uhusiano mzuri na Rais Nyerere. Kwa mujibu wa Maganga, naye alikuwa amekwenda kuishi na kufanya kazi huko nchini Uganda. Na kwa sababu ya kuwa Uganda, Rugangira alishutumiwa kuwa ni mpelelezi kutokea Uganda, shutuma ambazo zilisababisha mtafaruku na serikali ya Nyerere. Sasa Rugangira aliamua kuwasikiliza wapanga mapinduzi, akatathmini mpango wao na baadaye aliamua kukaramia shughuli hiyo, hasa pale walipofikia kukubaliana kuwa Bwana Rugangira ndiye atachukua nafasi ya Nyerere baada ya mapinduzi kufanikiwa. Baada ya hapo, Maganga na maafisa wenzake wa jeshi ambao walikubaliana katika mpango huu walijiweka sawa zaidi katika kuimarisha shambulio siku itakapowadia. Na hapa walikuwa wamepata uhakika kwamba watapata msaada kutokea kwa Rugangira. Pamoja na kwamba wana mapinduzi walikubaliana na Rugangira kuwa ndiye atakuwa rais baada ya mapinduzi, lakini katika mioyo yao hawakuwa na ukweli huo. Walikuwa wakihitaji msaada wa kifedha tu na baadaye wangemgeuka. Tungeweza kuthibitisha hili kama mapinduzi yale yangefanikiwa. Wakati mipango yote ilipokuwa tayari, walisubiri kuwasili kwa rais ambaye alikuwa katika ziara nje ya nchi. Kwa mujibu wa Maganga, rais alirudi Januari ya mwaka 1982 baada ya kukaa miezi miwili nje ya nchi, na akaenda kijijini kwao huko Butiama. Sababu ya kutaka kuipindua serikali wakati yeye akiwa nchini ni kwamba tulikuwa na nia ya kumuua, Maganga aliwahi kusema. Alikuwa Rugangira aliyepanga mpango huo na badala yake alipendekeza kumkamata rais. Mpango wa mapinduzi ulivyoshtukiwa, hivi ndivyo ambavyo ulishtukiwa. Inasemekana mpango wa mapinduzi haya ulivuja kutoka kwa askari mmoja aliyehusika na mpango huu. Huu jamaa alikuwa amelewa na kuanza kuropoka ovyo habari za mpango wa mapinduzi. Bwana huyo akiwa ameutwika, yani akiwa amelewa yuko chakali, aliwataja baadhi ya maafisa waliomo katika mpango huo, wao pamoja na vyeo vyao watakavyopewa baada ya mapinduzi kufanikiwa. Hapo ndipo intelijensia ya Mwalimu iliponasa habari na kuanza kuzifanyia kazi. Ingawa inasemekana pia taarifa zilikwisha wafikia watu wa usalama mapema zaidi. Katika majina yaliyonaswa na maafisa usalama wa Mwalimu Nyerere, mtu hatari zaidi alionekana kuwa ni Mohamed Tamim. Tamimu alikuwa ni komando aliyewiva vizuri sana. Akapata mafunzo ya kijeshi ya hali ya juu ya kikomando katika nchi ya Cuba. Tamimu ni mmoja kati ya makomando wa Kitanzania aliyesifiwa sana na Fidel Castro kwa umahiri wake. Alifanya vizuri sana mafunzoni. Hivyo intelijensia ya Mwalimu ilikuwa lazima ihakikishe na mdhibiti Tamimu kwanza, na pengine kwa kumdhibiti Tamimu wengine wangeogopa na kujisalimisha. Ilikuwa ni kazi yenye uzito wake kwa maafisa wa usalama wa Nyerere katika kuhakikisha mpango wa Maganga na wenzake unakufa. Walimshauri Mwalimu aendelee kubaki kijijini kwao huko Butiama, asirudi kwanza Dar es Salaam hadi watakapoweka mambo sawa, ili waweze kuwadhibiti kwanza Maganga na genge lake la wanamapinduzi.
Ijumaa kabla ya Januari 6 ya mwaka 1982 ilikuwa ni siku ambayo wapanga mapinduzi walikuwa wamepanga kukutana kwa mara ya mwisho kabla ya kufanya utekelezaji wa mpango wao wa mapinduzi. Ni siku tatu zijazo, yani Januari 9 ya mwaka 1982, lakini baadhi ya wenzao hawakutokea kwenye mkutano huo, akiwemo Tamim. Tulikuwa na wasiwasi na tuliamua kutuma mmoja wetu Kinondoni Mkwajuni kuuliza, lakini tulishtuka kuona kwamba polisi walikuwa wamevamia nyumba yake na aliuawa katika mapambano yaliyodumu kwa saa 2. Akifukuzwa kutokea uwanja wa Leaders alipofika Kinondoni, eneo maarufu la sinema ambalo linafahamika kama ubalozi wa Marekani, alizidiwa nguvu na kuuawa na kikosi cha majasusi kilichokuwa kikiongozwa na jasusi na mwanasheria nguli Mabere Nyaucho Marandu. Na haya alipata kuyazungumza Maganga. Katika hatua hiyo walijua utambulisho wao na mipango yao haikuwa siri tena. Kwa mujibu wa wenzake, alikuwa na utamaduni wa kutunza kumbukumbu za mikutano na majina ya washirika. Ilikuwa ni suala la muda tu kabla hawajakamatwa. Tamimu walipangwa kuwa mdunguaji maalum kwa ajili ya kumuua Rais Nyerere aliyekuwa akirejea kutokea nje ya nchi. Hisia zao zilikuwa sahihi. Polisi walikuwa kila mahali kusaka kikundi. Kadego na Maganga waliamua kutoroka kupitia Tanga na Mombasa hadi Nairobi ambako walikaa kwa miezi 10 kama wakimbizi wa kisiasa. Hatukujua ni nini ambacho kilitokea kwa watu wengine ambao tuliwaacha Dar es Salaam, lakini hatukukata tamaa. Tulipofika Nairobi, tulitaka kujipanga tena na kurudi kuipindua serikali, aliyasema haya Maganga. Kamwe hawakuweza kulaumiana wao kwa wao kwa kushindwa kufanya mapinduzi, ingawa Maganga anaamini bahati yao iliondoka kwa sababu MCG alikuwa raia wa kawaida na hakujua jinsi ya kutunza siri. Anamtuhumu MCG kwa kuvujisha taarifa, kwani karibu watu wote walijua kabla ya kukamilika kwa mpango. Maganga pia anahisi kuwa Tamim alijua kwamba MCG hakuwahi kuwa askari wa Marekani kama alivyokuwa akidai, lakini hakuwaambia. Tuligundua baadaye kwamba jina lake halisi alikuwa ni Katibu Hassani Gadhi, ndio alikuwa rubani wa Tanzania huko mjini Nairobi. Hawakuwa na ajira na walikuwa wanaishi chini ya msaada wa tume ya Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi. Maganga anasema walikuwa na baadhi ya mawasiliano na ubalozi wa Marekani mjini Nairobi, ambako waliomba udhamini na kuanza msingi upya jijini Nairobi, ambapo wangeweza kujipanga vizuri na kupanga kwa ajili ya mapinduzi mengine. Walisema walikuwa na shughuli nyingi zinazofanana na wasingeweza kutunga mkono. Haya yote aliweza kuyazungumza Augenemaganga. Siku chache baadaye, Maganga na Kadego wakizunguka katika mitaa ya Nairobi, ghafla waliingia kwa mpanga mapinduzi mwenzao Uncle Tom na MCG. Huyu MCG ambaye walikuwa wamemwacha Dar es Salaam, ambapo wawili hao walikuwa wametoroka kutoka gereza la Keko jijini Dar es Salaam ambako walikuwa wamewekwa baada ya kukamatwa. Ingawa walikuwa huru na maisha yao katika jiji la Nairobi, Rugangira aliamua kusafiri kwenda London kuangalia namna ya kuingia Malawi. Alikuwa na mashaka kuwa serikali jijini Nairobi na Dar es Salaam zinaweza kula njama na kuwakamata. Wote nane walikuwa kwa namna fulani wameweza kutoroka kwenda Nairobi. Sasa mpaka kufikia hapa itakuwa unajiuliza kwamba ilikuwaje wakawakamata hawa watu ambao walikuwa ni wapanga mapinduzi. Kabla Rugangira kurudi kutokea London, kundi hili lilikamatwa na mamlaka katika jiji la Nairobi na kubadilishana na Senior Lensi Koplo Ochuka na Sergeant Pakras Otenyo ambaye pia alifanya majaribio ya kuipindua serikali ya Rais Daniel Arap Moi mwaka 1982 na wakakimbilia Tanzania. Tulifungwa sana pingu na kufunikwa macho na kupelekwa gereza la Isaka lenye ulinzi wa hali ya juu mjini Dodoma, ambako tulikaa kuanzia Novemba ya mwaka 1983 hadi Oktoba ya mwaka 1984. Haya aliweza kuyazungumza Maganga. Sasa hukumu ya wapanga mapinduzi ilikuwaje? Mwaka 1985 Maganga na wenzake saba, Suleimani Komando, Zakaria Hanspop, Vitalis Mapunda Mbogolo, Kajaji Badru, Katibu Gadhi na Christopher Kadego walihukumiwa kufungwa maisha jela. Pius Rugangira akatoroka. Ilikuwaje? Hao wengine ikaweje? Sasa Kulitokea msamaha wa Maganga na wanamapinduzi wenzake. Sasa kulitokea msamaha wa Maganga pamoja na wanamapinduzi wenzake. Jumamosi asubuhi ya Oktoba 22 ya mwaka 1955, Maganga aliamka mapema na alipowasha redio yake ambayo ilikuwa ni redio ndogo, ulikuwa ni wakati mwafaka kwake kupata taarifa fupi zikisema kwamba Rais Ali Hassan Mwinyi alitoa msamaha kwa wafungwa akiwemo yeye pamoja na wafungwa wengine wengi. Huu ni wakati ambapo kundi la watu 8 walikuwa wakiusubiri kwa miaka 10 ambayo wamekuwa kifungoni wakitumikia kifungo cha maisha kwa uhaini. Kamwe hawakuweza kupoteza matumaini. Wafungwa katika jela mbalimbali ambao pia walisikia habari hizi walianza kushangilia. Haya yote aliyasimulia Maganga. Cha kushangaza, sikufurahia kwa sababu nilikuwa naisubiri siku kama hii kwa muda mrefu. Mara zote ilikuwa inatisha kufikiria kuwa ningeweza kutumikia maisha yangu yote gerezani. Jumatatu Oktoba 24 ya mwaka 1995, siku mbili baada ya habari kufika kwenye redio, Maganga alitangazwa kuwa mtu huru. Anakumbuka vizuri siku hiyo alipovuka milango ya gereza kwa uhuru. Ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana. Tulikaribishwa nje ya gereza na ndugu zangu ambao walikuwa na furaha pamoja na wale wafungwa wenzangu. Hisia zangu zilikuwa juu kiasi kwamba ni vigumu sana kuelezea kwa sasa. Aliweza kuyasema hayo Maganga. Wafungwa wengine 6 wa uhaini waliachiwa siku mbili baadaye kutoka gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Wakati wa kutolewa kwao, Maganga alikuwa amezungushwa katika magereza kadhaa ikiwa ni pamoja na gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam, na sehemu yake ya mwisho ilikuwa Butimba huko jijini Mwanza. Licha ya matatizo waliovumilia gerezani, Maganga anasema hakuna hata mmoja aliyewahi kujuta kwa kujaribu kuipindua serikali. Wanajutia tu kushindwa mapinduzi, lakini hatujutii kupanga mapinduzi. Maisha ya Maganga baada ya kutoka gerezani ikaweje? Baada ya kutoka gerezani mwaka 1995, Maganga hakuwa na kazi. Aliishi maisha magumu sana, na alidai baadhi ya marafiki zake wa zamani walifikia hatua ya kumkimbia waziwazi wakati alipoonyesha kuwaona na akitaka kuwasogelea. Alidai kuwa baadhi ya ndugu walimpiga marufuku asikanyage katika nyumba zao. Inawezekana wengi hawakubaliani na kile alichotaka kukifanya, lakini walau tulifanya maamuzi. Mtu anaweza kufanya uamuzi mbaya au mzuri, lakini ni afadhali huyo kuliko anayelalamika tu kila siku bila ya kufanya lolote. Hapa ndipo ninapotaka tubadilike. Haya yalikuwa ni maneno ya Maganga. Mwaka 2004 Maganga aliamua kujitosa kwenye ulingo wa siasa, akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hii ilitokana na hofu kuwa asingeweza kukubalika ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kile alichopata kukifanya mwaka 1982. Mwaka 2005 Maganga alijitokeza kuwania ubunge kupitia Chadema katika jimbo la Tabora mjini, ambako hata hivyo alishindwa na aliyekuwa mgombea wa CCM aliyeitwa Siraju Kaboyonga. Kutokana na uwezo wake na taaluma yake kama askari mahili, akiwa Chadema alipewa kazi kama afisa katika kurugenzi ya ulinzi na usalama, nafasi aliyoipoteza alipohamia CCM. Jumatano ya Januari 10 ya mwaka 2007, Maganga alitangaza kuhama Chadema na kuhamia CCM, akidai kwamba hakuridhishwa na namna vyama vya upinzani vilivyokuwa vikiendeshwa. Kile nilichokitarajia sicho nilichokutana nacho katika upinzani. Hakuna mfumo mzuri wala utaratibu. Kwa mwenendo huu hatuwezi kufika kokote. Haya maneno aliyazungumza Maganga. Hatua hiyo haikubadilisha maisha yake kwa namna yoyote. Hali yake ya maisha iliendelea kuwa ile ile hadi umauti ulipomkuta Oktoba ya mwaka 2010 na akazikwa kijijini kwao huko Itanga mkoani Tabora. Basi huu ndio mwisho wa historia ya huyu mwamba aliyefahamika kama Augenemaganga na historia yake ya kutaka kufanya mapinduzi, ya kutaka kumpindua Mwalimu Nyerere. Plani yao ikashindwa kisa mitungi bana. Huo ndio ukweli wa hiyo historia ambao umeandikwa na jamaa anayefahamika kama Frumence M. Kiauke.
Huyu ndiye mwandishi aliyeandika hii historia kupitia Jamii Forum. Mimi nimekusimulia, naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ukifanya mapinduzi, hatima yako ni kwenda jela, kupigwa kifungo cha maisha. We kaa ndani, usijaribu kufanya upuuzi huo. Siku njema iwe nawe, tukutane tena hapo kesho katika mwendelezo wa makala zingine. Nakupenda sana, bye bye.